Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa watajilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Kiingereza wanasema arise and shine. Au kama neno hili tungesema kwa Kiingereza tukisema arise and shine, inuka na uangaze. Utaona tunapozungumza katika mambo hayo mawili, kuna jambo moja ambalo linamhusu Mungu na jambo moja ambalo linakuhusu wewe. Jambo la kwanza ambalo wewe huwezi kulifanya ni mwanga, light, kukuzukia. Hapa tunaangalia vitu viwili, tunaangalia juu ya nuru na kuzukiwa. Kuzukiwa of course tunazungumzia juu ya utukufu. Utukufu ama glory. Mara nyingi kwa wale ambao labda tumefika hapa kutokea, ama unapoona picha ama umeangalia kuona picha ambazo mara nyingi labda ndugu zetu labda wa Roman Catholic huwa wanachora, ukiangalia picha labda ya Yesu ama picha ya aina fulani, unaona kuna picha ya Yesu, alafu unaona kuna rangi fulani, yani inaweza kawa picha iko hivi alafu kuna rangi fulani inazunguka hivi, yani kuna duara linafuata baada ya picha ya Yesu, linakuwa na rangi ya njano. Sasa zile huwa wanaamini kwamba kila binadamu anapotokea kuna kitu kinakuwa kiko nyuma yake ambacho hicho kinaitwa utukufu. Sasa utukufu huo unapokuzukia wewe unakuwa sio mtu wa kawaida. Utukufu huo unapokuzukia, na utukufu hapa unapoona katika unapozungumzia Isaya, anazungumzia kwamba Bwana atakuzukia wewe. Na anasema sehemu yote panaweza pakawa na giza, lakini utukufu utakuja personally, specifically to you. Unaweza mkawa mnafanya biashara watu wengi, watu wengi wakawa wanapata hasara, lakini utukufu unakuja kwako wewe personally. Unakuja kwako wewe, ni lazima utashine kwa sababu this is your season. Your time has come. This is your time. This is your year. When it is your year, no matter how difficult the situation will be, you will rise. You will shine. Yeah? Lazima utaonekana kwa sababu mwaka wako umefika. Mungu ndivyo anavyofanya kazi. Mungu anafanya kazi na mtu mmoja mmoja. Anamtizama mtu mmoja mmoja. Leo tunaweza tukawepo hapa wote, ukasema mbona tupo wagonjwa wengi, ukasema mbona biashara fulani inayofikiria wanafanya watu wengi, ukasema mbona kazi fulani inayoifanya wanafanya watu wengi, lakini Biblia inasema utukufu wa Mungu utakuzukia wewe. Mimi ninaposikia Tanzania kuna njaa, sijui njaa itakuwepo haitakuwepo. Ninaposikia uchumi utakuwa mbaya hautakuwa mbaya, mimi hainihusu kwa sababu utukufu wa Mungu umenizukia mimi. Haleluya! Na utukufu wa Mungu umekuzukia wewe personally. Itoe kwenye hata ya malalamiko, hela sasa hivi hamna hela, hamna. Mimi mwaka wa jana ulioisha na hata huu ulio unaoendelea, mimi bado sijaweza kujua kama hela iliondoka ama ilikuja ama hela hamna, ama kwa sababu mimi bado niko Mbezi Beach, bado nalipa kodi vizuri, mtoto wangu anasoma shule nzuri, yani niko vizuri, bado naendelea vizuri, mafuta bado na hela ya kuweka. Na kwa mtu anaposikia hela hamna ama haikuwepo, mimi naona mimi kwangu ni sawa tu. Mwaka jana na mwaka huu tunaendelea vizuri tu. Niko vizuri kwa sababu uchumi wangu kuna namna uko connected na Mungu. Mimi sifati kelele za magazeti ama za watu ama za wanasiasa, kwa sababu nafanya kazi na Mungu. Kwa hiyo uchumi wangu uko vizuri. Light, tunaposema light has come, light has come, the spotlight. Kuna taa moja kubwa huwa inakuwepo nyuma. Ile taa ikikumulikia, kila mtu atakuona. Kila mtu, hata mkiwa watu watano mko on stage, ile taa iliyoko nyuma itakapokuangalia wewe, Now you have to know this is your season. This is your time. You will rise. Yani ni lazima utaonekana. Na hata kama mnafanya biashara ya aina fulani watu watano, Mungu akiamua kwamba mwanangu sasa taa imekumulikia wewe, wewe ni lazima utaonekana. Kwa hivyo unaweza ukasema mbona wengine haijawapata, mbona wengine haijawafikia? No, this is your time. Kwa hivyo cha kwanza ni kwamba tunapozungumzia ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Nuru kwanza itakuangalia. Na utaona ni kwa nini watu wengine nuru inapofika hawawezi kusonga mbele, kwa sababu kuna kitu ambacho kitakusubiria. Kwa hivyo kuna kitu cha kwanza ambacho nataka uweze kukinoti ni nuru. Nuru kwenye kila unachokifanya. Lakini cha pili ni utukufu. Utukufu. Utukufu ni God's favor. God's favor. When God's favor is on you, ule utukufu wa Mungu unapokuwa kwako ni kwamba wewe umepata kibali. Kibali ni nafasi ya kupita, nafasi ya kuingia, nafasi ya kwenda. Na ndio maana hata kama katika familia yenu hakuna ambaye amefanikiwa, God's favor when it is on you, this is your time. Wewe unaruhusiwa kuingia kwenye utajiri kwa sababu kibali cha Mungu kiko kwako. Mnaweza mkafanya biashara kwa namna ile ile, mnaweza mkafanya huduma kwa namna ile ile, ukaona wewe unaanza kuonekana, tayari utukufu wa Mungu upo. Ni kila mtu anayefikiria. Mimi sasa hivi kila anayefikiria sherehe yake iwe na MC ni lazima afikirie MC Pilipili. Ni lazima. Ni lazima. Mtu yeyote atakayetaja ma MC watatu wakubwa Tanzania ni lazima kwanza aanze na MC Pilipili. Kwanza ni lazima. Na mimi ndio ili hadi kuanza kuwakimbia ilibidi nianze kupandisha bei, pandisha mpaka ifike sherehe moja milioni 3, milioni ili wapungue. Sasa mimi leo nilikuwa naongea na watu wako Iringa. Tunataka uwe MC, tunataka milioni 3, milioni 4. Na watu wanatoa kwa sababu utukufu tayari umeshafika. Mimi nilikuwepo toka miaka iliyopita, lakini now this is the season. Kila atakapofikiria, na mimi nataka biashara yoyote unayoifanya, mteja wako yoyote, kila atakapofikiria kuhusu jambo fulani ambalo wewe unalifanya, wewe picha yako ndio ije ya kwanza. Mnapoenda kuomba kazi, mnapokuwa watano wote mkapeleka vyeti sawa, nataka wewe cha kwako ndio kiwe cha kwanza kuchaguliwa. Hiyo ndio utukufu. Unajua mwanga unaweza ukawawakia, mwanga unaweza ukawawakia wote, lakini akachaguliwa mmoja ambaye utukufu kawepo. Na ndiyo maana ya kusema nimekuona wewe. Biblia inasema giza litaifunika dunia, giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Habari ya utukufu, ndugu zangu, ni habari ya mtu mmoja. Habari ya Bwana kuwa connected na wewe ni habari ya mtu mmoja. Na ndio sababu tunapofungua mwaka tunataja neno la mwaka. Tunapofunga mwaka kwenye kanisa moja kuna watu wamefanikiwa, kuna watu hawajafanikiwa, kuna watu wamepona, kuna watu hawajapona, lakini wote walisikia neno. Wote walikuwepo wakati wa mahubiri. When it comes kwa utukufu kuweza kuja kwako, ni wewe mwenyewe. Tunapozungumzia utukufu kukuzukia, tunazungumzia favor ya kwanza, lakini tunazungumzia God's focus. Kwamba Mungu sasa anageuza madhabahu, anakuangalia wewe kwenye kila ambacho unakifanya. God's spotlight inakuwa ipo kwako. Tunapozungumzia utukufu ni kwamba wewe unainuka. Angalia sasa katika watu ambao Mungu alifanya vitu vya tofauti katika maisha yao ili uweze kuona kwamba utukufu wa Mungu unapokuzukia ama mwanga wa Bwana unapokuangalia wewe unatakiwa ufanye nini. Mimi niwaambieni kweli, nilipokuwa Dodoma nilikuwa MC tu kama ambavyo mnaona.
Ghafla mimi nilisikia neno kama hili hili, ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Mimi mwenyewe nilikuwa naamini kuna watu wa aina fulani wanafanikiwa. Mimi mwenyewe nilikuwa pia naamini wagogo wote wanaweza wakawa ombaomba, wagogo wote wanaweza wakawa watu wa chini. Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo. Na mimi nilikuwa nafikiria hivyo kwamba umaskini una uhusiano na kama baba ama mama maskini na mimi nayefuata naweza nikawa maskini. Mimi nilianza tu kuamini kwenye neno hilo, ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Nikasema nikiwa huku Dodoma nianze kuplan kuhusiana na mafanikio ama kuhusiana na kuwa MC nikiwa huku, ama natamani kuwa mtu wa ama MC wa wilaya ama wa mkoa ama wa nchi. Mimi nilichagua kuwa MC wa nchi. Niliamua mwenyewe. Na ma MC wengine wapo ambao wapo sio 600,000, 700,000, yeye ameamua kuwa MC wa hapa. Na Mungu atampa hapa. Na hiyo ndio inamtofautisha Prophet Richard na wengine, kwa sababu yeye anaangalia dunia na Mungu atampa dunia. Wewe mawazo yako mafupi ndio sababu nataka aendelee kukaa hapa. Kwa sababu mawazo yako ukiangalia hapo unaona tuko wengi. But that's a different anapomsimamisha prophet. Na unapoangalia Biblia, sijui ni kwa nini kwenye kila kitu ambacho Mungu anazungumza na mtu anasema Mungu amekupa nchi. Sijui kama mnaelewa. Sasa kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye. Cha kwanza, tunapozungumzia ondoka, neno ondoka. Sasa mimi pale DCT Jubilee High School Dodoma, moja kati ya masomo mengi ambayo nilifundisha ni pamoja na somo la Kiswahili. Na mpaka wakati naondoka mimi nilikuwa mwalimu wa Kiswahili. Mkuu wa department. Hivi mnajua mkuu wa department wa elimu sijui? Yaani wewe ndio unakaa na vitabu vile. Unakaa na vitabu. Wewe ndio unapanga nani afundishe. Na mwalimu ambaye anakuwa yuko vizuri alikuwa ndo anafundisha madarasa ya mtihani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafundisha form 2 Kiswahili na form 4. Hii form 1 tunapangia walimu wengine. Sasa Kiswahili, neno ondoka halimuhusu Mungu. Neno ondoka halimuhusu Mungu. Neno ondoka, kuna topic ipo form 2 inaitwa mofimu. Kuna aina mbili za mofimu mama. Mofimu gani na mofimu gani? Mofimu gani na mofimu gani? Uko vizuri. Naomba nikupe zawadi. Naomba tumpigie makofi jamani. Kuna mofimu huru na mofimu
Tegemezi.
Sasa hiyo ndio ilikuwa inazungumzia paka kuna vitu tunaita misingi ya neno. Sasa kwenye mofimu huru na mofimu tegemezi kuna vitu vinaitwa vishazi. Sijui kama unanielewa. Kiswahili cha shuleni huwa kigumu. Kishazi huru, sijui kishazi kitekenyi, sijui nini. Sasa kuna vinadi nafsi ya kwanza umoja. Sasa kwenye neno ondoka, neno o ni nafsi ya kwanza umoja.
Yes.
Nafsi ya nani? Nafsi ya nomino.
Uh-huh. Come on, come on.
Sijui unanielewa? Nomino, mtendewa. Sio kama unaelewa. Tunapozungumzia nomino, tunazungumzia mtu ambaye atafanya kile kitendo. Mtu ambaye kitendo kinamhusu. Mtu ambaye kitendo kinamsubiri.
Uh-huh.
Ikisema ondoka ni badala ya kusema wewe. Yaani lile neno wewe linafichwa na lile neno o.
Yes.
Lile neno o linasimama badala ya nafsi ya mtu binadamu anayetakiwa afanye jambo.
Exactly.
Na ndio sababu Mungu hatakuondoa, wewe ndio unatakiwa uondoke according to the word of God. Kwa hivyo kama upo kwenye umasikini, Mungu hatakutoa, wewe ndio unatakiwa uondoke. Kama huduma yako iko hapa, Mungu hatakupeleka hapa, wewe ndio unatakiwa uondoke. Kwa sababu nuru ya Bwana tayari, God spotlight tayari. Yaani wewe kitendo cha watu wengine hawajaweza kufika kanisani leo, wewe umefika hapa leo bila hata ya kujua kama prophet atakuwepo, mapilipili atakuwepo. Ni kwa sababu God spotlight now it is on you. Now it is your season. Now it is your time. And now this is your year 2017. Huu Mwaka wako wa kuinuliwa, huu ndio mwaka wako wa kufanikiwa, huu ndio mwaka wako wa kupiga hatua, huu ndio mwaka wako wa kuondoka, wa kutoka kwenye dhiki, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye udhaifu, kusonga mbele. Huu ndio mwaka wako wa kufunga ndoa, huu ndio mwaka wako wa kuinuliwa, huu ndio mwaka wa kukutana na mwenza wako. Hii ni 2017, mwaka ambao uliusubiri kwa muda mrefu. Bwana amekuzukia, Bwana amekuzukia. Haleluya! Mungu amegeuka. This time si tu ni kwamba Mungu uko naye kanisa moja, ila Mungu purposely anakujua kwa jina, amekugeukia, amekuangalia kwako. God's spotlight is on you. Ondoka. Ndugu zangu, kila mtu Yesu aliyekutana naye alimwambia hivi. Unapoona pale ambapo Biblia inasema Yesu alipokuwa akihubiri na watu wakaja wakatoboa wakamshusha mtu kwenye kitanda alikuwa hawezi, Biblia inasema akamwangalia. Yesu ana watu 12 na bado hakusema Petro na Yohana na Yakobo muinueni. Yesu akamwangalia yule mtu, yule mtu akamwangalia Yesu. Wakawepo wagonjwa wengine na watu wengine waliokuwa hawawezi, lakini God's spotlight ipo moja kwa moja kwa yule mtu. Akamwambia inuka. Inuka. Kwenye inuka, tukirudi kwenye mofimu inaenda pale pale, ile I inasimama badala ya mtu anayetakiwa kufanyiwa kitu. Ndio maana fanikio la kwanza la Prophet Richard ni kukubali mwaliko wa Marekani. That was the first thing. Kukubali tu mwaliko huo. Kukubali ile kuondoka kwamba okay, let me go. Kwa sababu Marekani, ndugu zangu, kuwa spotted Tanzania huku, mtu akiwa Marekani kuspot Tanzania, mtu wa aina yoyote yule, yani awe Marekani alafu aangalie lada aje apate. Kwa sababu Prophet Richard sio kama amewahi kufufua mtu hapa Tanzania. Prophet Richard sio kwamba amewahi kufanya mkutano mkubwa sana Jangwani. Sio, unanielewa? Lakini Wamarekani wamespot, wakaja wakashika kati ya watu zaidi ya milioni 42 na watumishi wa Mungu wenye mbwembwe wengi, akawa spotted. Huu ni muda wake. Ninaomba wote tumuombee, tumwachilie mtumishi wa Mungu. Na mimi ninakwambia kadri ambavyo prophet atabarikiwa na wewe utabarikiwa. Kadri atakavyoinuliwa na wewe utainuliwa. Mungu atakavyomuinua mke wake, atamuinua na mkeo. Mungu atakavyoinua huduma yake na huduma yako itasimama. Haleluya! Mwanga, Mungu jicho lake tayari limeshamwangalia. Na mwaka 2017 kama mnaona mambo makubwa yanatokea, jinsi ambavyo Mungu anainua watu wake na wewe unakwenda mbali. Sasa nataka kuongelea hilo neno rise, which means stand, move up higher. Hii haihitaji muujiza. Hii inataka utashi wa nafsi. Anayetaka kukaa mahali anakaa, anayetaka kuinuka anainuka, ila Mungu tayari amesha kuangazia. Ndugu zangu, mimi nakumbuka leo mimi ninapoendesha gari, ninapokuwa na biashara zingine tano, ninapokuwa na sehemu nzuri, ninapokuwa nafanya shughuli zangu zinaenda vizuri, ninapokuwa Mungu anafungua milango. Sasa hivi mnaniona kila Jumamosi katika Clouds TV nikiwa nachambua mambo makubwa ya serikali, ninapokuwa na marafiki wengi, mimi niliamua, mimi I was a normal person, very poor. Mimi baba yangu alikuwa anachoma mishikaki, mama yangu alikuwa anauza ndizi hospitali. Mimi niliwahi kukaa tu nikasema hivi, nitaendelea kuwa maskini? Hiyo haihusu na maombi. Mimi naamua.
Yaani nitaendelea kuwa maskini hivi hivi huku nanena kwa lugha na nimeokoka, ama inatakiwa nitoke? Nifanye nini? Kitu gani ambacho ninacho? Kitu gani naweza kufanya? Jambo gani naliweza? Jambo gani liko ndani ya uwezo wangu? Nikaja kugundua sikuwa na uwezo wa masomo. Mimi darasani I was not that smart. Sina kosa mimi, sijui ilikuwa inatokea nini. Hesabu ilikuwa ikija usielewi. Kwa sababu mtihani ulikuwa unabadilika katika hali ambayo hujaitarajia. Si unanielewa? Kwa sababu unaingia pale una mbwembwe, unaanza kufanya mtihani pale, mtihani unaanza kukukaribisha in a very good way. Unashangaa pale unaambiwa moja jumlisha moja, zinaanza za jumlisha, mara hesabu za sehemu pale, kugawa kwa sehemu. Hali ilikuwa inaanza kuwa ngumu ikifika hesabu ya tano. Ikifika hesabu ya tano unaambiwa uandike namba kwa Kirumi. Na hapo ndio unagundua hata kigogo hujashika vizuri Kirumi cha nini. Unaanza kuambia watu watano walilima shamba la ekari 8 kwa siku 6. Je, watu watatu watalima shamba hilo kwa siku ngapi?